And Waziri Kindiki, Your Excellency Governor Nathif Jama, ndugu yangu mkubwa Abdul, Senator Abdul, our sister Udgoon, and my elder brother Abdulkadir Arabdur. Tuko na pia ndugu yetu ambaye ni veteran politician Mheshimiwa Shidie na waheshimiwa wenzangu kutoka Garissa County Assembly na all security officers. Naona pia region RC zote wako na all sub county heads ya security wako. Mheshimiwa Waziri, sisi tuko na shukrani kubwa na tunawatolea hiyo shukrani ya kwanza kwa Mola mwenye ametujalia leo hii tukutane hapa, na pia shukrani ya pili tunampea rais wetu mpendwa na hasusan wewe. Leo hii umetuletea sub county, tumeshukuru. Mambo ya sub county na kuoperationalize wenzangu wamesema, hiyo sitarudia. Yangu tu ni machache na nafurahia kupata fursa hii kuongea mbele yako Mheshimiwa Waziri. Sisi kama watu wa Northeastern tuko na shida ya kupata national identity na passport. Hiyo mambo imesemekanwa na wewe pia na serikali iliyopita pia mmetusaidia, tukisaidiana na wabunge wetu na seneta wetu, watu wa double registration wanatolewa vidole na wanapata ID zao. Lakini kupata ID mwaka 3 iliyopata maeneo ya Northeastern, kupata ID imekuwa shida. Watoto wetu wamemaliza form 4 last year, mpaka wa sasa kupata ID imekuwa ni ngumu, na wako na mavetting kadhaa. Wakati mwingine hata unaweza ulizwa birth certificate ya nyanya yako. Hiyo ni mambo ya ID. Mambo ingine imekuwa ni mambo ya passport. Tukienda huko passport, mtu akiwa na ID amekata leo, kama ni mama ama mzee, kwa sababu leo hii ndio watu wa Shanta Abaq wanapata sub county. Ukiwa umepata sub county, tunatarajia tukupata ofisi ya ID hapa na birth certificate. Ukienda Nyayo House unaulizwa bona ID yako inaanza na sijui 42 41. Kwani hiyo ID yenye inaanza na 41 ama 40 si serikali ya Kenya imepeana ama ni serikali ya Somalia imetupea? Ukiwa umekata birth certificate mpya, kwa sababu hata mimi mwenyewe na ndugu yangu Fukhruddin tunatafuta birth certificate saa hizi ndio tupate passport. Tukikata birth certificate mpya unaulizwa ati birth certificate yako inasoma date of registration 2024. Hiyo ndo ile shida tunapatana huko Nyayo House kila wakati. MCAs, MP, governor hawapumui, wanakuja wanafuata wananchi kutafuta passport, na passport ni haki yao. Na saa hizi tuko wakati ya Hajj na Umra, Ramadhani imekaribia, tunaomba ofisi yako itoe hizo vettings na hizo ubaguzi kwa kupitia hizo maofisi za serikali. Alafu pia mambo ya security tunasaidiana na county commissioners, DCC, sisi kama MCAs tuko tunaongea na watu wetu kuhusu mambo ya radicalization. Hiyo ndio mambo yenye mimi ningependa kuongezea. Alafu utaniruhusu dakika moja niongee na watu wa Shanta Abaq. Salamu alaikum ren Shanta Abaq. Beri hore waxaa la dhihi jiray Shanta Abaq shiimo way sooma. Maanta Shanta Abaq waa sub county. Arrimahan way iska badan yihiin, ninkan oo dadaal badan iyo nin kaloo waxaa jirta annaga MCAs ka markaan nahay Garissa County Culyahan hoos ahaan markii loo dego chairmankeena Ciisena wuu joogaa. Waxaan u maleyna maanta muu hadlin, laakiin annaga wuuna soo dhaweeyey, wuu mahadsan yahay. Chairmankana waan ku xirannahay. Arrimahan kale oo laga hadlay Banaaney, Cabdiqaadir Banaaney, daraad markaan joognay Afweyne waxaan dhahnay Ramadaan oo la gaarin waa inaad keento sub county. Soo muu dadaalin ninkan? Hadee maxaa uu qiraysiine? Afweyne markaan joogno waxaan dhahnay Fukhrudiin wuu naga cararay maalintaas, wuxuu dhahay ma imaanay, laakiin annagaa u hadalna walaalaheen ree Afwax, waxaan dhahnay Ramadaan oo la gaarin Cabdiqaadirow waa qasab inaad keento. Ramadaanna 7 beriyaa ka dhiman. Maanta muu keena ama muu keenin? Bisde tii ree Afwax hadda way fuleen, sub county-dooda way heleen, laakiin tii Banaanay aan kuu daba taaganna mheshimiwa weli, taasna waa inaa keento. Marka waxaa ni leeyahay Shanta Abaq waa sub county.
Mar dhowna insha Allah waxaan ii rajaynaynaa inay constituency ago aa heshiin MP na meeshan uu ka soo baxo.